Hii ni K-News habari.
The role of any leadership is to produce new leaders. Kwa tunaamini kwamba wenzetu hawa wa Chadema wangekuwa wanapata sifa kama wangekuwa wanazalisha viongozi wapya kila siku, lakini naona wanaenda kuzalisha wahuni pamoja na watu ambao wanatarajia kwamba watakwenda kuwa kuleta shida katika nchi yetu. Kwa hiyo ile role of leadership kwao unaona kama hakuna. Kila mwaka wamekuwa wakitafuta, panapokuwa na mambo ya msingi ya taifa wanatafuta sababu ya kutaka kuyakwamisha mambo hayo. Mimi naomba niseme tu kwa kifupi, kwa sababu nipewa dakika 2 na mwenyekiti. Huyu kijana aliyezungumza kwa niaba ya vijana wa Kitanzania tunamkemea sana. Amezungumza kwa niaba ya vijana wa Chadema kwa sababu kijana yule sisi yule huyo Soka tunamfahamu, ni mwenyekiti wa Bavicha wa Temeke. Anapozungumza kwamba anaongea kwa niaba ya vijana wote, anapotosha kwa sababu anaongea kwa niaba ya Chadema na wameamua kujivisha koti la vijana, lakini lengo lao ni Chadema. Sasa sisi tunaomba tuseme kwamba kama alivyosema mwenyekiti, maandamano ni haki ya kimsingi kabisa, lakini dhamira ya maandamano ndio tunaenda kuitesti kwamba unawaambiaje kwamba unakwenda kufanya hatima ya vijana katika maandamano yanayofanyika tarehe 12 huko Mbeya, na wanawaomba vijana wa nchi nzima wakutane Mbeya kwa sababu kuweka hatima ya nchi yao. Tayari nchi hii ina hatima nzuri tu ambayo ipo kwa utaratibu wa sheria na katiba ambayo sisi wote tunafuata. Kwa hiyo sisi hatuamini hilo, lakini kama ingekuwa ni hatima kweli ya Watanzania au vijana wa Kitanzania, kuna haja gani ya kumchukua mtu kutoka Kenya alafu ukasema ndio atakuwa the role model ya wa kusanyiko hilo, kwamba yeye ndio atakuwa mfano, yani anakuja kuwaelekeza vijana wetu nini watakiwa wafanye kama fujo iliyofanyika kule. Naomba niwaambie Watanzania na vijana wa Kitanzania, lakini pia naomba niwaambie wenzetu wa Chadema kwamba hawaitendei haki Tanzania wala hawatendei haki Watanzania. Watanzania leo wameconcentrate, wanaelekea katika kufanya maamuzi ya chaguzi katika nchi zao, wanaelekea kuhakikisha kwamba wanataka kwenda kuweka utawala wanaotaka kwa kupitia chaguzi za serikali za mitaa, lakini na chaguzi mkuu ambao unakuja leo hii unakwenda kuonyesha kwamba maboksi ya kura hayana kazi katika nchi hii, kwamba watu watumie maandamano kuweka utawala katika nchi hii. Hali hii sio njema, hawaitendei haki nchi yetu. Tunaomba tuwaambie wenzetu, kama wanaona uwanja wa siasa umekuwa mgumu upande wao, wajitahidi watafute njia nyingine sahihi ya kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kutaka hilo wanaolitaka wao, lakini si kuhakikisha kwamba wanaoingiza vijana katika shida. Vijana, KUWENI makini sana, KUWENI makini sana, kwa sababu waathirika wakubwa katika shughuli hizi watakuwa ni nyie ambao mtakwenda kushughulika na hizo shughuli ambazo zina na maelekezo kutoka kwa wenzetu wanasema wa Kenya. Sisi hatuwezi kujifunza kitu kutoka Kenya zaidi ya demokrasia pamoja na utawala bora, lakini masuala ya maandamano tunajifunza kutoka Kenya sisi. Sisi nchi zetu zimeongozwa kwa utaratibu, na siku zote nchi zetu zinaamini kwamba meza ya mazungumzo ndiyo sehemu sahihi ya watu. Kama kuna changamoto unaoziona, wakae, tukae mezani kama taifa tuzungumze. Lakini pia nimesikitika sana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitabanaisha, amesema wazi kwamba anatamani kuona watu wanafanya siasa kwa utaratibu mzuri. Sasa kama je, utaratibu umegeuka huu, sasa yule utaratibu aliutaka Mheshimiwa Rais ndio huu ambao wanakwenda kufanya wenzetu. Na waomba Watanzania, vijana wa Kitanzania, KUWENI makini na matamko na maelekezo kutoka kwa Chadema, kwa sababu lengo lao si jema kwa nchi yetu. Lazima tuamini kwamba utaratibu wa kuweka uongozi na utawala umepewa mamlaka kwenye katiba ya nchi na utapitia uchaguzi na sio maandamano. Hilo swala la maandamano kama wanafikiria wao, basi wana uwezo wa kuhamisha chama chao wakapeleka Kenya ili wakafanya shughuli nzuri hizo za maandamano wakaweza kupata utawala. Lakini Tanzania tutatumia boksi ya kura, kwa sababu Watanzania utaratibu wetu ni kufanya uchaguzi kwa kutumia boksi la kura.
Hii ni K-News habari.